Miaka ya 1980 kurudi nyuma, Kigoma ilisifika sana kwa uchawi na uganga pia ulikuwepo. Sifa za Kigoma zilitapakaa Tanzania nzima, japo ipo mikoa ambayo iliogopewa ikiwepo Sumbawanga, Tanga na mingine mingi, lakini Kigoma ilikuwa ni mkoa ambao uliogopewa zaidi. Kuna kisa kimoja kati ya mtu wa Kigoma na Mfipa, walikuwa wanabishana kwa uchawi. Sasa yule bwana Mfipa alisema kwamba Kigoma uchawi mliokuwa nao ni mdogo sana kuliko kwetu. Yaani Mfipa ni watu ambao wanatoka Sumbawanga. Sasa siku moja yule mtu wa Kigoma alimwambia Mfipa, twende polini mara moja umsindikize. Walipofika polini, yule mtu wa Kigoma alikata mti wenye pacha mbili. Wale watu wa zamani tunajua kwamba mti wenye pacha mbili ulikuwa unatumika kusongea ugali jikoni. Sasa akampa yule mtu kutoka Sumbawanga, akamwambia shika mti. Yule mtu wa Sumbawanga, cha ajabu, kadri alivyokuwa anazidi kwenda alijikuta anachelewa zaidi, yani spidi zake hazimfikii yule mtu wa Kigoma. Yule mtu wa Kigoma alikwenda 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 kiasi ambacho mpaka akapotea. Wako polini hapo. Basi yule mtu wa Sumbawanga naye akatembea kuelekea nyumbani, sababu baada ya kuona sasa yuko polini peke yake, akatembea kwa muda mrefu sana, akafika nyumbani. Kufika nyumbani akakuta kuna msiba nyumbani kwao palipofikia. Akajiuliza msiba ni wa nani? Ikabidi asogee karibu. Kusogea karibu akamuona yule mwenzake ambaye alimpeleka polini, yani yule mtu ambaye kuna anabishana naye kuhusiana na masuala ya uchawi. Akamsogelea akamwambia kulikoni hapa? Akamwambia njoo nikuonyeshe. Wakasogea mpaka pale kwenye kitanda ambacho ulikuwa umelazwa ule mwili wa marehemu. Akaambia unamuona yule? Yule mtu wa Sumbawanga alishtuka baada ya kuona ile sura ya pale ilolala ni sura yake. Akataka kwenda kwa hofu kusogea karibu zaidi. Yule bwana akamshika akamwambia hapana, hata ukipiga kelele hawezi kuona. Sasa nifanyeje nirudi kwenye hali ya kawaida? Akaambia huo mti ulioshika huo rudisha pale pale ulipouacha. Safari ya kurudisha ule mti ilifanywa kwa haraka, yule bwana akiwa na hofu. Baada ya kurudisha ule mti, kuuacha tu ule mti pap pale alipokabidhiwa, akajikuta ameamka usingizini, yani mwili wake umerudi pale kwenye ile maiti ilipolala. Watu wote wakashtuka.